Kidogo kidogo mume wangu. Lakini anasema nilikuwa najaza afu nikila naona kama kesho sitakula tena. Lakini ni mazingira yaliyosababisha alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijisifii Kilimanjaro, lakini alimfundisha mwanamke mwenzetu, alimfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo nayo ni chukizo kwa Mungu. Asante sana mama kwa vigelegele vyako. Kwa hiyo vitu hivi huwa vinachafua utu wa ndani. Vinakuchafua utu wako wa ndani. Mungu anaona, huyu mtoto wangu mbona nimempa kila kitu? Kwa nini anakuwa mlafi? Mbona hiki ni cha kwake na kesho nitampa tena, kuna viazi na ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilitoa mkungu wa ndizi, lakini nikasema asubuhi watu wote wanywe chai. Haleluya. Nilichaguliwa mwenyewe, yule baba anasema nilikupenda ulivyosimama pale, ukaomba, ukawa unazunguka pale, nikakupenda tu ulivyosema mimi ni mzuri. Kumbe ile neno lilisababisha nimeletewa mkungu wa ndizi leo. Haleluya. Haleluya. Nilisimama kwa ujasiri nikasema mimi ni mzuri, lakini Mungu ameniokoa. Mimi ni nani jinsi nilivyo? Jana nikaletewa mkungu wa ndizi. Yule baba wamefunga watu ibada watu wote. Akasubiri mpaka akanikamata. Anasema sijatoa sadaka yangu, hii ni ya kwako. Nataka ukale. Siku ile ulisema wewe ni mzuri. Yaani nikikuangalia kweli wewe ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu sina ulafi ndani, nikasema asubuhi ipikiwe chai. Haleluya. Ningeweza kusema leo iondoke na watumishi baadhi waipeleke pale isafirishwe kwenye gari iende kaliwa kule nyumbani. Lakini hao watumishi ndio nao ndio ndugu zangu. Hao watu wa Itete ndio ndugu zangu. Lakini tuliombea. Namshukuru sana mtumishi. Amen. Ambaye tulibandika mikono naye tukamwambia baba, tunakushukuru. Kwa nini alishindwa kuitoa kwenye sadaka? Hakushindwa, aliniona mimi. Haleluya. Kwa hiyo utu wangu wa ndani haupaswi kuuchafua. Usichafue utu wako wa ndani. Mungu anataka utu wako wa ndani. Tuandike tena kwenye point. Kwa hiyo njia pekee ya kuustawi utu wako wa ndani ambao matokeo yake huonekana katika utu wa nje. Hebu tusome Hesabu Luka 21:34. Hesabu. Tusome Luka. Njia pekee, sawa ya kustawisha utu wako wa ndani ambao matokeo yake huonekana katika utu wa nje. Tusome Luka 21:34. Bwana asifiwe. Shikamoo unayelala.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
Hebu rudia tena.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ile mkategwa kwa ajili ya ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena Warumi 13:13.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vinaweza vikakusababisha usiende mbinguni. Yaani ukafanya vitu vyote vizuri, lakini hivi vitu vikakusababisha usiende wapi? Ulafi. Watu walikuwa hawajui kwamba ulafi. Wanajua tu ulevi wa pombe. Sio ulevi wa pombe tu, ulevi uko aina nyingi. Sasa ukichanganya sijui kwa wanatumia pombe gani. Si kule tuna mbege. Tuna mbege kichachuka tunakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni pointi ambayo naomba unayeandika uiangalie. Lakini neno la Mungu linawisha kinachoweza kutupa mafanikio yetu ya rohoni na mwilini ni kumjua.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena Ayubu 22:21 na Mathayo 5:14. Hili ndio linabeba somo zima. Oho, Ayubu 22:21.
Jitahidi usikimbie sana mtumishi, hata pointi zako rudia mara kwa mara.
Haya baba. Nikurudie wapi? Kwenye nini labda nimesema hivi, neno la Mungu linauisha.
Pointi.
Kinachoweza kutupa mafanikio yetu ya rohoni na mwilini ni kumjua Mungu. Ayubu 22:21. Alafu hapo paandika na Mathayo 5:14. Naomba tusome.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue Mungu. Mjue Mungu sana, ndipo mema yatakapokujia. Haleluya. Haleluya. Sasa usiwe mlafi. Bwana asifiwe. Mathayo 5:14a.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Sisi ni nuru ya ulimwengu, si ndio? Sisi ni nuru ya ulimwengu, si ndio? Kwa hiyo tusizidishe vitu, kila kitu kiende kwa kiasi. Haleluya. Haleluya. Bado unayelala nakupa shikamoo. Sasa hebu tuone kwamba mwisho wa siku, hebu tuone mwisho wa siku. Najua kuna maisha ambayo, lakini kuna maisha ya mwisho wa siku, si ndio? Kuna mili inayoharibika, kuna kufa, kuna kufa kiroho, kuna kufa kabisa. Lakini mtu yote aliyekufa huwa hafi, analala mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunalala nini? Mauti, lakini hatufi. Yako mambo ya umilele dhidi ya muda mfupi hapa duniani. Hatuna mji udumuo. Tusome Ibrania 13:14. Hapa duniani tunapita tu, hakuna kitu cha maana sana dunia kuliko Mungu. Njoo usome mama. Asante sana binti yangu, njoo usome Ibrania 13:14. Kuna wachungaji wengi wakizika huwa wanatumia ili neno, lakini watu wanalichukua tu kikawaida kawaida. Hatuna mji udumuo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini usiokoke? Kwa nini usimtumainie Mungu? Kwa nini usiache ulevi? Kwa nini usiache ulafi?
Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Haleluya. Hatuna mji udumuo. Watu wangapi wameshaona watu wakizikwa? Wenyeji hamja huko kuna watu wanaokufa. Wachungaji unajua kila siku wanazika. Wao wanazikaga. Wangapi wameshaona mtu amekufa? Amelala mauti, sisi hatujui, lakini tunajua amekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa hatuna mji unaodumu hata siku moja. Kwa kusudi la Mungu kutuumba, anapenda wanadamu tuishi maisha matakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu sana na ametuumba kwa mfano wake kuliko viumbe vyote vilivyoumbwa huku duniani. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi jana wakati naona ng'ombe anachinjwa pale, nilikuwa na mwili unasisimuka, nasema hivi ingekuwa mimi ni ng'ombe saizi nachinjwa inakuwaje? Lakini kwa nini Mungu amekuumba? Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ambayo si ya kusengenya. Ishi maisha ya kupenda wenzako. Usiishi maisha ya kuchukia wenzako. Hebu ishi maisha ambayo ni ya upendo wa Mungu. Haleluya. Usiishi maisha ya kutaka fulani anafanya nini, fulani yukoje, fulani ana nini. Umechukua hatua gani kama ana nini kumwombea abadilike? Asante sana mtumishi wa Bwana.
Rudia kidogo hapo tena. Pakigusa lazima parudiwe.
Nasema hivi,
Ndio.
Matakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu sana na ametuumba kwa mfano wake kuliko vitu vyote vilivyoumbwa. Kwa hiyo furaha ya Mungu ni pale anapokupa nafasi ya kwanza wewe mwanadamu kutawala kila kilichoko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutawali? Hatutawali? Samanini, lakini mimi siku zote nafananishaga Mungu na mwanaume. Wanaume wote naonaga ni Mungu. Yaani naonaga wameumbwa wao ndio wameumbwa kwa sura ya Mungu, lakini kumbe na sisi wanawake ni mfano wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Hata kama tumetoka kwenye ubavu wao, lakini nani aliumba? Ni Mungu, si ndio eh? Hawanaga mbavu ya tatu hawa. Hawana. Kachunguze, nenda kwa daktari wote, mwambie mbavu zangu na za mwanaume zinalingana, hazilinganagi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Navyo ni viumbe vya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umepewa kutawala. Nataka nimwombe mbeba maono anipe nafasi ya kuongea na kina mama tu. Limepita hilo, najua atanikubalia, nitamuomba, lakini sijamuomba. Kwa hiyo Mungu tumweke kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yetu yote. Ili kuthibitisha hili, hebu tusome Daniel. Utaona jinsi gani mwanadamu anavyopata umauti na hatima yake iko katika namna mbili, ya uzima baada ya ufufuo na mauti ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Ako ka pointi eh? Tuko hivi. Ili kuthibitisha hili, tusome kitabu cha Daniel, tutaona jinsi mwanadamu anavyopata umauti na hatima yake iko katika namna hizi mbili, ya uzima baada ya ufufuo na mauti ya milele. Oh, Danieli 12:2.
Tena wengi wa hao walao katika mavumbi ya nchi walalao. Narudia tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Kudharauliwa. Sasa nikwambie kitu. Umilele wetu tunautengeneza hapa hapa duniani. Andika hiyo pointi. Umilele wako lazima utengeneze hapa hapa duniani. Usipoutengeneza hapa duniani, mahali alipoenda Yesu kutuandalia makao hautaenda. Si amesema naenda kuandalia makao? Hautaenda. Nakwambia mimi. Tafuta umilele wako hapa duniani. Uwe na roho nzuri, uwe ni mtu wa huruma, uwe ni mtu wa kusamehe, na ukisamehe usahau. Sio unasamehe alafu unakumbuka. Ukisamehe alafu ukakumbuka ni sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo watu waliolala mauti katika Bwana wataamka siku ya ufufuo na kuurithi uzima wa milele. Ili wengine, lakini wengine watapata hukumu na aibu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Njoo tusome Mathayo 25:46 tuone adhabu ya milele. Wako watu watakufa na watapata adhabu ya milele. Sasa hebu tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25:46 tuone adhabu ya milele.
Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Wenye haki watakwenda kufanya nini? Kuishi uzima wa milele. Sasa we ndugu yangu uko wapi? Mafundisho yanapita mengi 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 mengi. Wiki nzima tumelishwa. Wewe uko wapi? Uko kwenye fungu gani?
Bado uko kwenye chuki? Bado uko kwenye majungu? Bado uko kwenye kushawishi vitu ambavyo havina maana? Hebu kaa katika ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza maisha yako. Soma ile Yohana 3:36. Alafu tuone na waraka wa kwanza wa Yohana 2:17. 3:36.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyeamini, ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Usiende mbali juu. Adhabu ya Mungu inafanya nini? Kwa hiyo kama wewe humwamini Kristo, unafanya nini? Bora uombe tu ufe mapema. Haleluya! Tengeneza maisha yako, bado nafasi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kitu kizuri sana, lakini ukiokoka okoka na vitu vyote na achana na mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Yohana 2:16, 17, tuone jinsi dunia inavyopita. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:17.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Dunia inapita. Unachokisubiri wewe ni nini? Dunia inafanya nini? Haya, twende pointi nyingine na pointi mbili tu za mwisho. Pointi mbili za mwisho. Mungu anaangalia tabia anaangalia tabia za ndani dhidi ya tabia za nje. Tabia njema iliyoko ndani hudhihirisha utu wetu wa Kristo. Nimeenda haraka, inaenda haraka kwa sababu labda baadaye tunaweza tukalimalizia. Mungu anaangalia tabia za ndani dhidi ya tabia za nje. Tabia njema iliyoko ndani hudhihirisha utu wetu wa Kristo dhahiri. Haleluya. Naomba tusome Waefeso 3:16. Tuchangamke, alafu sasa hivi 3:16.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo utajiri na utukufu wa Mungu anatupa nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu na kuimarisha utu wetu wa nje ili udhihirishwe kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Soma Wakorinto wa kwanza 2:14. Hapo usiniambie turudie. Wakorinto wa kwanza 2:14.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa masomo ya asili. Kwa hiyo kama wewe una
Zima hii, zima hii.
Bwana Yesu asifiwe. Sina kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ile tabia mbaya ya kale Mungu huibadilisha tukimfanya yeye kuwa kipaumbele. Tumefundishwa sana mambo ya asili jana toka Morning Glory mpaka kipindi kile cha usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuiache zile asili zile za zamani, tuachane nazo.
Haleluya.
Amen.
Ndio tusome Wakorinto, tumalizie pointi ya tatu ya mwisho. Tumfanye Mungu kuwa kipaumbele. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 15:33, sorry.
Korintho wa kwanza 15 mstari wa 33.
33.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya huwa yanaharibu tabia njema. Inawezekana tunakuona wewe una tabia njema usoni, lakini mazungumzo yako yale mabaya yanakuharibia ule utu wako wa ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaharibika mwenyewe pasipo kujijua kwamba unaharibika.
Mm.
Ndio maana mimi huwa simpendi mtu mbea, huwa simpendagi siku zote. Anyokee tu kwamba Glad umefanya 1 2 3, naambia sawa, nitajirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo masaa yote mtu anayekaa akisengenya, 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 yaani kila yeye kila saa ni fulani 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 fulani, unaharibu utu wako mwenyewe hata kama wewe ni msafi kiasi gani.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya mwisho katika somo inasema usiruhusu utu wa ndani kuchafuka na kuharibu tabia ya kimungu iliyo ndani yako.
Amen.
Bora uache utu wa nje kuliko naenda haraka samahani mwalimu. Najua mwalimu una nisamee, turudie basi. Usiruhusu utu wa ndani kuchafuka na kuharibu tabia ya kimungu iliyo ndani yako. Mpaka hapo tayari. Bora uchakae utu wa nje kuliko kuharibu utu wako wa ndani ambako ndiko hekalu la Mungu liliko. Haleluya. Haleluya. Njoo tusome tumalizie maandiko. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16 hadi 17.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Aha.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Mungu ni takatifu. Mungu alivyokuumba wewe ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malizia pale Wakorinto wa pili 6:16 na Ufunuo 3:16. Hilo ndo la mwisho. Wakorinto. Mwenyekiti amesimama. Wakorinto wa pili 6:16. Tutakupa baadaye.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu na Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Sisi ni hekalu la Mungu aliye nini?
Hai.
Ufunuo 3:12. Ufunuo 3:12 tumalize.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tukae kwa ustaarabu, tuwe watakatifu kwa Bwana. Karibu.
Amina.
Makofi mengi, makofi mengi. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Amina, amina, amina.
Jamani, wangapi wamebarikiwa?
Amina, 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 amina.
Katibu utahubiri na usiku. Mratibu usiku utahubiri. Amen. Kwa kama tumempanga mtu usiku, atusubirie kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiku lazima uhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi mratibu wetu.
Tengeneze mazingira huko. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujapumzika dakika chache, unaweza ukanipa dakika 10? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe vitu vichache vinaweza vikasaidia pia kanisa. Watumishi walioko kule ndani nje waingie ndani. Dakika 10. Nipe dakika 10 kabla hatujaleta kipindi cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uandike mambo yafuatayo. Mambo yanayoweza kujue mambo. Mimi masomo yangu yako na design hivyo hivyo. Yajue mambo yanayoweza kusababisha kanisa lako watu walikimbie. Nataka tuunganishe hapa alafu tuombe. Dakika 10. Katibu sijui kaniongoza sala ya toba. Bwana asifiwe. Si tumepata kitu cha kipaumbele cha watumishi? Sasa nikuongezee dakika 10. Mambo yajue mambo yanayoweza kusababisha kanisa lako watu wakimbie na wewe kubaki mwenyewe. Na watumishi mlioko hapa, wachungaji, baraza la wazee, ni muhimu sana kunisikiliza. Viko vitu vingi sana, muda hautoshi, lakini unachomeka mawili hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.